Huyu ni kipofu mwenye kipaji cha kupiga piano. Jina lake ni Akash. Siku zote anafanya kazi za ndani na kupika mwenyewe. Jirani yake kuna mtoto ambaye anaamini Akash sio kipofu, na mtoto huyu mara nyingi anajaribu kuthibitisha hilo, ingawa bado hajafanikiwa. Asubuhi moja, baada ya kusumbuliwa sana na yule mtoto, akaenda kwenye duka la vifaa vya muziki, na hapa tunajua kumbe ana mpango wa kwenda London kwa ajili ya kutumbuiza kwenye baa maarufu sana. Na muuzaji wa duka hili anamsifia sana Akash kwa kutokata tamaa na ndoto zake licha ya kuwa na tatizo la upofu. Baada ya hapo tunatambulishwa kwa mwigizaji wa zamani wa Bollywood anayeitwa Pramod Sinha ambaye anaishi na mke wake aitwaye Simi katika makazi ya kifahari. Licha ya kukosolewa mara kibao juu ya tofauti kubwa ya umri wao, lakini ndoa yao ina furaha. Mbali ya Simi, mtu mwingine ambaye ni familia ya Pramod ni binti aitwaye Dani ambaye alizaa na mke wake wa kwanza. Mchana mmoja Akash anagongwa na pikipiki ambayo inaendeshwa na binti aitwaye Sophie. Ili kumwomba msamaha, Sophie anamnunulia Akash lunch na hapo anajua kuwa Akash anapiga piano. Hivyo anamchukua na kumpeleka kwenye hoteli ya baba yake. Baadaye kidogo Akash anarudi nyumbani na kuvua miwani yake kisha kutoa lenzi zenye ukungu, na hapa tunaonyeshwa kuwa Akash amekuwa akidanganya juu ya upofu wake. Njia hii ameitumia kwa ajili ya kupata maono makubwa ya kimuziki na kumfanya apige muziki wake vizuri sana. Hivyo ameishi kwenye uongo huu kwa miaka mingi na umemsaidia kuendesha maisha yake. Siku inayofuata anaenda kwenye mgahawa wa kina Sophie, anapiga piano, watu wanapenda kwa kuwa wanadhani yeye ni kipofu. Pramod pia yuko kwenye huu mgahawa na anakoshwa na upigaji piano wa Akash. Anasema siku chache zijazo anatimiza miaka 3 ya ndoa na Simi, hivyo angependa kumsurprise kwa muziki wa live. Akash anaahidi kufika nyumbani kwa Pramod kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa kuwa Pramod anataka jambo hili liwe surprise, anamdanganya Simi kuwa anasafiri na kwenda nje ya mji. Simi anakasirika na kuwa mwelewa kwa kuwa anajua mume wake ni mchakarikaji. Wakiwa wanarudi kutoka kazini, Sophie inambidi abaki nyumbani kwa Akash kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Akash anajidai hamuoni Sophie wakati anabadilisha nguo. Hadi sasa wawili hawa wanakuwa tayari walishaanza kupendana na usiku huu wanaishia kulala pamoja. Siku inayofuata Akash amefika nyumbani kwa Pramod na anapogonga Simi anafungua na kumwambia kuwa aondoke kwa kuwa Pramod ameshasafiri. Akash anang'ang'ania kuwepo, Simi naye anasisitiza kuwa aondoke hadi pale bibi jirani anapofungua mlango. Simi hajisikii vizuri kutokana na uwepo wa yule bibi, hivyo anamruhusu Akash aingie ndani, ambaye anafika na kuanza kupiga piano kwa furaha zote. Furaha yake inakufa baada ya kuona maiti ya Pramod sakafuni. Anaogopa lakini anajikaza na kuendelea kupiga piano. Simi hauzingatii sana mwili wa mume wake kwa kuwa ana hakika Akash haoni, basi anajua na muda wa kutosha kwa ajili ya kuuficha. Akash anaomba aende mahali watu na hapo ndo anaiona vizuri maiti ya bwana Pramod. Anaingia bafuni na kujituliza, lakini anagundua pia kuna mwanaume yuko ndani. Kwa uoga anakojoa na kurudi kupiga piano bila ya kuonesha kama amegundua chochote. Tunapata flashback, kumbe Simi alipogundua kuwa Pramod amesafiri, basi akamuingiza mchepuko, na walipofumaniwa naye wakachanganyikiwa na kumpiga risasi. Wakati Akash anaendelea kupiga piano, wanasafisha lile eneo kisha wanaweka maiti ya Pramod kwenye begi. Simi anajiigizisha kumpokea Pramod kutoka safarini, naye Akash anajituliza kana kwamba kweli ameelewa Pramod amerudi, kisha anaaga na kuondoka. Anapofika barabarani inambidi atulie sehemu kwa ajili ya kupasua kichwa ni nini anafanya baada ya hapo. Akiwa amekaa pale, muuza tiketi mmoja aitwaye Saku anasaidia kumwitia bajaji ambayo inaendeshwa na dereva ambaye anambeba Akash kila siku aitwaye Muri. Akash anamwomba Muri ampeleke kituo cha polisi. Akash amekuja polisi, nia ni kutoa ripoti juu ya nini amekiona, lakini kabla hajafanya hivyo anakuja mkuu wa kituo na anagundua ndio yule yule mwanaume ambaye alikuwepo kwa Simi. Akash anakwama kusema chochote na anajifanya kuwa amekuja kuripoti juu ya kupotea kwa paka wake. Huyu inspekta ambaye anaitwa Manohari anakuwa amemgundua Akash na anamsindikiza hadi nyumbani kwake kuhakiki kama kweli paka amepotea. Anajihakikishia kama kweli Akash ni kipofu na hakuona maiti ya Pramod. Anamrushia kisu lakini Akash hatikisiki. Baada ya Inspekta Manohari kuondoka, Akash anaenda kwenye ule mgahawa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake ili asishtukiwe. Simi pia anafika kwenye huu mgahawa na kuambia watu kuwa mume wake amesafiri kikazi. Siku inayofuata habari ya Pramod kuuawa inasambaa, lakini inataarifiwa kuwa alikufa kwa kuuawa na watu ambao walipora mali zake na kuondoka. Manohari anaisimamia hii kesi ili kuhakikisha ukweli hautambuliki. Akash, Simi na mtoto wa Pramod wanaitwa kituo cha polisi kwa ajili Ya upelelezi. Kinafiki Simi anamtia moyo Dani. Akash anaepuka kuongea ukweli sababu ya kuogopa kifo. Siku ya mazishi, yule bibi jirani ambaye alimuona Akash anamfuata polisi mmoja na kumwambia kuwa kuna jambo halipo sawa katika hiyo kesi. Simi anaona huyu bibi jirani atakuwa tatizo siku za usoni, hivyo wanapokuwa peke yao anamsukuma kutoka juu ya ghorofa, yule bibi anakufa. Kwa bahati mbaya tena Akash anashuhudia hili na anaendelea kujifanya kuwa hajaona chochote. Anarudi nyumbani kwake haraka, kisha anampigia simu Sophie ili amuelezee juu ya kila kilichotokea. Ambacho hajui ni kwamba yule mtoto jirani anaendelea kumchukua na video wakati yeye yuko kwenye hali ya kutokuwa kipofu. Kabla ya Sophie, Simi anafika nyumbani kwa Akash, anampa pipi kutoka kwenye msiba, kisha anaingia ndani kukaa. Akash anamkaribisha Simi kiroho safi, kisha anaanza kumtengenezea kahawa. Anamaliza kumtengenezea kahawa na kugeuka, anamkuta Simi akiwa amevaa sura ya kutisha, lakini hashtuki. Lengo la Simi ni kumwona Akash ameshtuka ili amshike uongo kuwa yeye ni kipofu. Wakati wanaendelea na maongezi, Simi anamuoneshea bastola Akash ambaye anajisahau na kujionesha wazi kuwa yeye sio kipofu. Kwa kuwa anajua amegundulika, Akash anaapa kuwa hatotoa taarifa yoyote juu ya kila kilichotokea, na anasema kuwa hivi karibuni anaondoka na kuelekea London. Lakini ghafla anasikia kizunguzungu, anayumba na kuanguka chini kisha kupoteza fahamu. Kumbe ile pipi aliyopewa na Simi ndio ilikuwa na sumu. Sophie anapofika, yule mtoto anamuonesha video ambayo inamuonesha Akash sio kipofu. Sophie anakasirika na kwenda kumgongea mlango Akash kwa hasira, lakini mlango unafunguliwa na Simi ambaye yuko nusu uchi. Simi anafanya Sophie afikirie kuwa yeye amelala na Akash ambaye bado yuko hoi kitandani. Kutokana na hilo, Sophie anavunjika moyo na kuondoka kwa haraka sana. Masaa machache baadaye, Akash anaamka na kugundua kuwa macho yake yamekuwa na upofu kweli. Kumbe Simi alimwekea dawa kwenye zile pipi ili zimtie upofu, na hata akiongea chochote juu ya mauaji yaliyotokea watu wasimwamini kuwa aliona. Anajaribu kumpigia Sophie ili amsaidie, lakini Sophie anaishia kumblock na kumfanya akose cha kufanya. Upande wa pili, Manohari na Simi hawako sawa. Manohari anamlaumu ni kwa nini alimweka upofu Akash badala ya kumuua. Simi anasema yeye sio muuaji, hivyo anamwambia Manohari akamuue mwenyewe Akash. Usiku unapofika, Manohari anajaribu kumuua Akash ambaye anapambana kisha kukimbia baada ya kumuumiza Manohari, lakini anapata shida kutembea kutokana na upofu wake. Asubuhi inayofuata anashtuka yuko hospitalini na anagundua kuwa aliokotwa na Mari, yule dereva wa bajaji, na Sako, yule muuza tiketi. Usiku wa jana walimuokota na kumleta hapa hospitalini. Baada ya kuombwa na Akash, daktari aitwaye Swami anamuitia daktari wa macho kwa kuwa kipaumbele cha Akash kwa sasa ni kuona tena na kukimbilia nje ya nchi. Hata hivyo, masaa yanapita, hakuna dalili ya uwepo wa daktari wa macho. Upande wa pili, Swami, Mari na Saku wanajadili namna ya kugawana pesa pale watakapouza viungo vya ndani vya Akash. Wanamchukua na kumpeleka kwenye kitanda kwa ajili ya kumfanyia operation. Akash anaposikia juu ya operation anashtuka na kupaniki. Anapoleta usumbufu wanamdhibiti na kumchoma sindano ya kumlaza, lakini kabla hajalala anasema kwamba Saku ana tatuu ya Lord Krishna kwenye mkono wake. Wote wanashtuka kwa kuwa hakuna ambaye amemwambia juu ya tatuu hiyo ya Saku, hivyo wanadhani labda ni ishara kutoka kwa Mungu. Wanaamua kusitisha mpango wao wa kumtoa viungo vya ndani. Baada ya Akash kuamka, wanamwambia kuwa alinusurika kuuawa na wanamuuliza iwapo kweli hana uwezo wa kuona. Akash anakubali na kujaribu kuwapa njia nyingine ya wao kupata pesa. Anafanya hivi kwa kuwa anadhani iwapo atawapa hiyo njia basi watamwacha aende zake. Anawahadithia mkasa mzima wa yeye, Simi na Manohari. Anawaambia kuwa wauaji hao wana mamilioni ya pesa, hivyo iwapo wakiwa blackmail basi watapata pesa nyingi sana. Hawa jamaa watatu wanawaka tamaa sana. Simi anarudi nyumbani, lakini anamkuta Akash akimpigia piano Dani. Anashangazwa na ujasiri wa Akash, ingawa ana wasiwasi Akash atamwambia Dani ukweli. Kisiri siri, Simi anaenda kumpigia simu Manohari na kumwambia juu ya uwepo wa Akash. Wanakubaliana wakutane sehemu akiwa na Akash, kisha yeye anamchukua Akash kwenye gari na kuelekea naye sehemu hiyo, lengo ni kumuua. Njiani Akash anamwomba Simi kiasi fulani cha pesa ili asiseme chochote, lengo ni kutumia hicho kiasi kwa ajili ya kupata macho mapya. Simi anakataa kutoa hicho kiasi cha pesa, lakini kumbe Akash tayari ana mpango. Mbele kidogo anakutana na bajaji ya Mari ikiwa imezuia barabara. Akash anatumia dawa kumzima Simi. Mpango wao ni kumwambia Manohari alete Kiasi kikubwa cha pesa ndio aweze kumpata Simi. Wanampigia simu mke wake Manohari ambaye anaitwa Rasika na kumwambia kesho yake alete rupia milioni 1 iwapo hataki mume wake adhalilike. Rasika ambaye ana hasira sana anapaniki na kuchukua bastola kisha kutishia kumuua mume wake hadi pale Manohari anapopokea simu. Manohari anataarifiwa juu ya polisi kukuta gari la Simi huku likiwa na vitu vyake na yeye hayupo, inavyoonyesha yawezekana amejidhuru. Rasika anatulia huku akionyesha akifikiria nini cha kufanya. Simi amepata fahamu lakini hatoi ushirikiano. Ili kumtishia daktari anamtoa damu na kumwambia kuwa atauza figo zake ili apate pesa. Siku inayofuata Manohari anafika na begi ambalo limejaa pesa, lakini kabla hawajafanya chochote Mari na Saku wanamsaliti Akash. Hivyo wanamfunga kwenye kiti kisha kutoka kwenda kuendelea na mpango. Sababu ni kwamba hawamwamini Akash na wanaitaka pesa wao peke yao. Kituko ni kwamba Akash na Simi wamefungiwa kwenye chumba kimoja. Simi anamcheka sana Akash na kumwita loser. Akash anasema Simi ndio yuko kwenye hatari kwa kuwa amekuwa mzigo kwa Manohari na njia pekee ya kuutua huo mzigo Manohari itabidi amuue Simi. Muda huo huo daktari anapitia ripoti ya damu ya Simi na hapo anagundua kuna kitu kimeandikwa kwenye hiyo ripoti, hivyo anaharakisha kwenda kuonana naye. Upande wa pili Mari anafanikiwa kulikuta begi la pesa, lakini kabla ya kuondoka nalo Manohari anampiga risasi kumuua. Saku anachanganyikiwa kisha anamkwamisha Manohari kwenye lifti, anaiba begi la pesa kisha kuondoka na Mari kumfikisha hospitali, lakini kwa bahati mbaya Mari amefariki. Pia anagundua zile pesa ni feki. Upande wa pili Simi anakata kamba zilizo mikononi mwake kisha anaanza kumpiga Akash ili amuue, lakini Dr. Swami anamuokoa Akash kisha kwa pamoja wanapambana na Simi na kufanikiwa kumzima. Baada ya hapo Dr. Swami anamweka Simi kwenye buti la gari kisha wanaanza safari kuelekea Mumbai. Njiani anamwelezea Akash kuwa Simi ana grupu la damu la BRH negative ambalo ni hadimu sana. Dr. Swami anaelezea kuna mtoto wa tajiri mmoja ambaye alikuwa anatakiwa kupata figo kutoka kwa mtu kama Simi, hivyo akifanikiwa kuuza figo ya Simi watapata zaidi ya milioni 50. Hivyo Akash atakuwa na uwezo wa kufanyia pesa kitu chochote ikiwemo kupata macho mengine. Akash hayuko sawa na hili kwa sababu itabidi wamuue Simi ili waweze kupata viungo vyake. Baada ya miaka 2 tunamwona Sophie akifurahia maisha yake huko Ulaya. Hii ni baada ya kusahau kuhusu Akash, lakini inaonyesha ya zamani anamfuata baada ya kukutana na bango la Akash akitumbuiza kwenye moja ya pabu. Anaendelea kutumbuiza huku akiwa kwenye hali ya upofu. Sophie anakutana naye na Akash anamwelezea kila kilichotokea. Tunarudi miaka 2 wakati daktari na Akash wakielekea Mumbai. Daktari anasimamisha gari ili kumchoma Simi sindano ya kuendelea kulala, lakini anashambuliwa na kuuawa. Baada ya hapo Simi anamwambia Akash atoke nje ya gari kisha anajiandaa kwa ajili ya kumgonga, lakini kuna mkulima ambaye alikuwa anawinda sungura, anapiga risasi yule sungura anaruka kwenye kioo cha gari la Simi. Simi anayumba, gari linapinduka kisha anakufa kwenye hii ajali. Baada ya hapo Akash alipanda basi kuelekea Mumbai na kwa msaada wa rafiki yake akaja Ulaya, na kutoka hapo amekuwa akifanya kazi kwenye hii pabu. Anamwalika Sophie kwenye show yake nyingine, lakini Sophie anadai asubuhi inayofuata anasafiri kwa ndege. Wanaagana kisha kila mmoja anaenda zake. Akash anapoondoka analipiga kopo kwa fimbo yake, na hapa tunabaki na swali, je, anaona tena? Naam, kumbuka kusubscribe kwenye chaneli hii ya Telebongo ili kupata simulizi nyingine kuhusu filamu, watu wa nyuma ya kamera au waigizaji wake. Tukutane video inayofuata.